Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Thamarat TV. Ningependa rasmi sasa niwakaribishe siku hii ya leo katika kipindi cha Ulimwengu wa Wanawake, na leo ninaye mwanamke mahiri kabisa, mwanaharakati maarufu kwa nyinyi ambaye mnamfahamu, lakini kwa wale pia ambao hamumfahamu, basi leo mtapata fursa ya kumfahamu na kuweza kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Neema Mandalanga, ni Amira TAMSYA Taifa, kwa wale wanaoifahamu TAMSYA kwamba ni jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania, lakini ni mtaalamu katika kitengo cha maabara kwenye hospitali inayojulikana kama SMV. Hospitali ni ipo special kwa ajili ya wanawake na watoto, inapatikana Ilala, mtaa wa Kigoma na Bukoba.
Kwa ufupi tu, wewe ni mwanamke tena ni wa Kiislamu na umefikia level hiyo uliyofikia. Je, unaweza ukatuelezea ni vitu gani ambavyo tayari umekwisha viface kupambana navyo mpaka hapo ulipofika?
Vitu vingi sana katika maisha, sababu tangu tulipoanza kusoma O level, advance mpaka chuo nimesomea Muhimbili pale na mpaka namaliza, ni vitu vingi sana ambavyo tumekutana navyo, lakini changamoto ambazo pia hata wengine pia wanakumbana nazo, changamoto za kijamii, za kiuchumi. Na kwa kuwa ni kiongozi pia nashughulika na kitengo cha wanawake, kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunakabiliana nayo kama changamoto za kiuchumi ambapo kiuhalisia tunaangalia pia namna gani ya kuweza kukabiliana nazo. Kwanza ni kujitambua, lakini baada ya kujitambua ni kujua vitu gani vya msingi ambavyo mtu unapaswa kuvifanya kwa nafasi yako. Kama ni mwanafunzi basi ujue namna gani ambavyo unatakiwa usome kwa jitihada zote mpaka ufanye vizuri katika masomo yako. Lakini pia kama ni mfanyakazi, hata kama ni kazi ndogo, hata kama ni kazi ya ndani, jitahidi uifanye kwa ufanisi kiasi kwamba usikate tamaa kwa kile ambacho unachokifanya. Kwa kikubwa ni kujiamini, kutafuta elimu hasa kwa kumaanisha, lakini kutokata tamaa katika kile ambacho unachokifanya.
Iko ile dhana ama naweza nikasema wako baadhi ya watu ambao bado wana ile mentality ya kusema ya kwamba mimi ni mwanamke tena ni Muislam, kwa hiyo kwa sababu ni Muislam na ni mwanamke, kwa hiyo faradhi au jambo ambalo linatakiwa ni kufanya ni kwa kuwa nimeolewa, kwa hiyo niwe nyumbani na ni take care of my family, ni kitu ambacho ndo nachotakiwa mimi nifanye pekee na ndicho ambacho Allah tabaraka wa taala atanipa thawabu juu ya hiko. Wewe unasema nini ikiwa wewe pia ni mwanamke ambaye umeolewa? Kwanza kabla ya yote, umeolewa?
Ndiyo, nimeelewa.
Okay, ikiwa kama wewe ni mwanamke ambaye una ndoa lakini pia unaweza ukamanage family na ukawa mwenyekiti TAMSYA, lakini vile vile ukawa unafanya kazi hospitalini. How do you manage?
Kikubwa ni kupangilia muda. Yaani kwanza ni kujijua, lakini pia kupangilia kila kimoja ukakipa nafasi yake. Kwa hiyo unajua kabisa kuna muda ambao unatakiwa niwe kazini na akili yote inatakiwa iwepo kazini. Kuna muda ule ambao unatakiwa uwepo nyumbani, kwa akili yote pia inatakiwa iwe nyumbani. Na kuna muda wa ziada ambao unatakiwa ufanye pia shughuli za kijamii. Kwa kiuhalisia kwa mimi, kwanza ni mwanamke, lakini nimeolewa na ninafanya kazi na ninafanya shughuli za kijamii. Kwa muda wa kazi, kwa kuwa ninafanya kazi hospitalini, huwa tuna shift zile za kuingia. Kwa nikiingia shifti ya asubuhi, na maana ninakaa mpaka mchana au jioni, nikitoka kesho yake kama nitaingia asubuhi mpaka mchana, inamaanisha ule mchana ni muda wa kufanya shughuli zingine. Kwa inategemea na namna nilivyopangilia ratiba zangu. Kuna shughuli ambazo ninafanya nikiwa nyumbani na kuna shughuli ambazo nikiwa nje ya nyumbani. Kwa ni kikubwa ni kupangilia ratiba. Yaani kujua kwamba kipi natakiwa nikifanye muda gani na kipi nikifanye muda gani. Na kila kitu kinawezekana kwa kweli. Unaweza ukawa ni mwanafunzi lakini still unafanya biashara. Au ukawa ni mwalimu, mfanyakazi na bado ukawa na shughuli zingine za kijamii unafanya. Kwa mfano mimi ni kiongozi, ni Amira TAMSYA Taifa, na kuna program nyingi sana ambazo tunazifanya kwa upande wa kitengo cha wanawake. Mfano kuna program ya semina tunataraji kuifanya mwezi huu tarehe 25 mwezi wa 11. Ni semina ya ujasiriamali na ni fursa kubwa sana kwa kina mama wote mkoa wa Dar es Salaam. Na ni semina ambayo inatarajia kuchukua washiriki takriban 2000. Itafanyikia chuo cha DUCE ambayo inapatikana karibu na uwanja wa Taifa Temeke, lakini ni semina ambayo itakuwa ni siku nzima, yani kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na ni semina ambayo itatoa mafunzo mengi sana. Kwanza ninawaomba na ninawashauri sana kwa atakayekuwa na nafasi kina mama ajiandikishe Mwishoni tutatoa namba za mawasiliano, lakini aweze kushiriki pia kwenye semina, sababu miongoni mwa mafunzo ambayo yatatolewa kwenye semina hiyo, kwanza watu watafundishwa namna utengenezaji wa ice cream, namna utengenezaji wa batiki, vikoi, lakini pia watu watafundishwa namna utengenezaji wa peanut butter, watu watafundishwa namna utengenezaji wa usindikaji huu wa nyanya pamoja na pilipili, ambao katika usindikaji wa nyanya na pilipili watu watafundishwa namna kutengeneza tomato sauce na chili sauce. Kwao ni fursa sana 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 kwa jamii, hasa wakina mama, watasaidia kupata ujuzi, lakini wataboresha kwa wale ambao walikuwa tayari wana ujuzi, wataboresha ujuzi wao na itawasaidia pia kuongeza kipato na kupata shughuli za kufanya. Kwao ni shughuli ambayo tunawaalika sana wote waweze kushiriki. Utaratibu, mtu anatakiwa ajisajili, atapewa tiketi, ndio itakuwa ni kiingilio chake na itakuwa ni bure. Kwa wale ambao watakaohitaji vyeti vya mafunzo watalipia gharama shilingi 5,000 tu na watapata cheti cha mafunzo kuthibitisha kwamba ni kweli kapata mafunzo na amemaliza, yani amekamilisha mafunzo yake. Lakini kwa wale ambao ni wafanyabiashara tayari, wajasiriamali ambao watahitaji kuonyesha bidhaa zao kwa watu wengine, kuna meza za biashara ambazo zitakuwepo kwa watu wataweka bidhaa zao, na ili uweze kupata meza inatakiwa ufanye booking mapema. Kwa wale wajasiriamali pia wenye bidhaa zao, wenye kuuza sabuni za maji, za miche, batiki, wanakaribishwa pia. Kutakuwa na nafasi, wataweka meza zao, wataonyesha biashara, sababu itakuwa ni muunganiko wa watu wengi sana. Watu 2000 ni wengi. Kwao ni fursa networking, lakini ni fursa pia ya mauzo na kadhalika. Kwao wanakaribishwa sana. Hiyo ni miongoni mwa program tu, na ni fursa pia kwa kina mama ambao wakiitumia vizuri itawanufaisha sana, sababu semina ni bure kabisa bila gharama.
Hebu niambie hii semina mimi nataka nijiandae nije. Kwa hiyo portion nitakayoipata ni kuelimika, kuweza kutengeneza majambo mbalimbali kama hivyo ulivyotujuza. Je, na pesa itakuwepo?
Kwa upande wa malipo hakutakuwa na malipo, isipokuwa tumejitahidi kupambana kuweza kukava gharama zote ambazo zinaendana na ukamilishaji ule wa semina ili mtu aweze kupata mafunzo. Kwa gharama zote tumeziingia sisi, na kikubwa tumetengeneza mazingira mazuri. Mama hata kama alikuwa si mjasiriamali, lakini aje apate ujuzi awe mjasiriamali. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo mengi sana yatafundishwa ili kutoa fursa na kuonyesha fursa zilizopo, ili imsaidie yule mama ajue kwamba kipi kwa nafasi yangu na mazingira nilionayo naweza nikakifanya, mwisho wa siku nikakuwa zaidi. Na kikubwa zaidi ambacho tuko tunajaribu kutengeneza mazingira, baada ya watu kupata mafunzo tutaweka utaratibu maalum, watu wataendelea kupata mafunzo taratibu kulingana na kile mtu ambacho amehisi kwamba ataweza kufanya na atakimudu vizuri. Kwa kutakuwa na program ya mentorship ambayo itawasaidia wale wajasiriamali kuweza kujua njia zipi na zipi ambazo wanaweza kufanya kuboresha zaidi kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo itakuwa ni mafunzo endelevu, ingawa kwa mwakani pia kutakuwa na program nyingi sana ambazo
Okay, we labda kama mwanamke ambaye unaweza ukafanya shughuli za kijamii zote, yani uko hospitali lakini pia huko TAMS ya Taifa ukiwashughulikia wanafunzi, vijana na mambo ya matamasha na masemina mbalimbali huwa mnayaandaa, lakini pia ni mama wa nyumbani. Labda unawashauri nini au unatoa wito gani kwa wanawake wenzi wako wakiwemo akina baba, kwa sababu wanawake wengi huwa nikiongea nao mwisho wa siku watasema mume wangu imekuwa ni kikwazo, labda mimi nataka nifanye hivi, nafanya hivi, lakini mume wangu ndio anakuwa kikwazo kwangu. Wewe unatoa nasaha zipi?
Kina mama wajitambue, watambue nafasi yao kijamii, kidini na katika hali zote. Lakini baada ya kujitambua waelimishe pia yani kina baba. Sababu changamoto kubwa ambayo pia ninayoiona ni malezi ya kifamilia. Bado kuna changamoto kubwa. Wakina mama wengi bado tuna changamoto ya kuzungumza vizuri na waume zetu, kiasi kwamba kuweza kuishi naye vizuri, kumconvince pia kwenye baadhi ya vitu akaelewa kwamba kuna kipi na kipi ambacho mtu anaweza akaruhusiwa au akawa na nafasi pia akafanya. Kwa kwanza kina mama tujitahidini tushike nafasi zetu kama kina mama, kama walezi wa familia pia, lakini pia Tuishi katika ndoa zetu vizuri. Naamini tukiishi katika ndoa zetu vizuri na zikawa na amani, hata akina baba watakuwa na shida. Kile kama ni biashara atakuruhusu utafanya, lakini pia kama ni shughuli ya kijamii atakuruhusu utafanya. Sasa hapo inategemea na namna gani unavyoishi naye ndani. Kwa kwanza tujitahidini tushike nafasi zetu, tutambue nafasi zetu kwamba sisi ni kina mama, ni walezi wa familia, lakini pia mume wako au mume wangu ana nafasi gani kwangu. Yeye pia kama wewe utaplay part vizuri, itakuwa ni rahisi sana kuishi naye na kukuruhusu pia pale ambapo atahitajika kuruhusu. Kwa kikubwa tutambue nafasi zetu, lakini tuishi vizuri. Lakini sambamba na hilo, kina mama tujitahidi tusome. Yaani tusome elimu zote. Yaani tusome dini yetu, lakini pia kwa wale ambao watakuwa na fursa ya kusoma, kama ni kupitia elimu za ziada, vitabu pia, semina mbalimbali, mtu ashiriki makongamano, mihadhara. Yaani tujitahidini tuwe na ari ile ya kutafuta elimu. Kiasi kwamba kama tutapata elimu itatusaidia kubadilisha vitu vingi sana. Changamoto kubwa, kina mama wengi bado tuna upungufu ule katika kuyaendea baadhi ya mambo. Kwa hiyo nahamasisha sana kina mama tujitambue nafasi yetu, lakini huwezi ukajitambua kama huna elimu ya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo tutafute elimu, lakini pia tujue, yani tuwe tayari kujifunza.
Za kuja hapo.
Pindi ambapo
Sasa nizungumze labda kwa mfano yuko mmoja ambaye amechelewa kupata hiyo nini hiyo kujisajili. Anaruhusiwa yeye kufika hapo au ni mpaka awe na hiyo usajili? Yaani ni lazima awe na usajili. For instance ndo kama akachelewa na pengine yeye Mtakwa, pengine watu wako maeneo ya Mkuranga huko ndo wametusubscribe, wametuona kupitia hii, wanataka wafike huko lakini wameshachelewa kupata usajili, hao wanaingia
kulingana na maandalizi ya semina tunayofanya, semina itakuwa inahusisha watu wengi, ni takriban watu 2000.
Okay. Okay.
Na ili kumanage vizuri tumetengeneza tiketi. Kwa washiriki wote watapata tiketi.
Okay.
Ila ikitokea mtu amechelewa kupata taarifa na alikuwa na dhamira ya kushiriki, tuwasiliane, tutaangalia namna kumsaidia inshallah.
Okay. Labda moja kwa moja ungetaja namba zako za simu ili wakaweza kuzipata.
Namba zangu za simu zinazopatikana ni, tukianza na Tigo ni 0656 02 80 22, 0656 02 80 22, au Airtel 0688 12 80 22. Kwa ukipiga kwenye namba hiyo au ukatuma message, tutawasiliana. Kama unahitaji kushiriki semina au una ndugu yako, una rafiki yako anahitaji kushiriki semina hiyo tarehe 25, tutawasiliana. Then utafanya usajili, tutaangalia namna pia ambapo itakuwezesha kupata tiketi ya ushiriki.
Asante sana. Huyo ni dada Neema, kama mlivyosikia alivyojitambulisha, na ametuambia jinsi gani anaweza kumanage sehemu tatu tofauti akiwa kama mwenyekiti taifa TAMSYA, lakini pia anafanya kazi katika hospitali ya SMV iliyoko Ilala, lakini pia yeye ni mke wa mtu, ni mama wa nyumbani, na ameweza kustay katika sehemu yake vizuri kabisa katika sekta zote tatu. Lakini pia amejaribu kutuelezea ni jinsi gani anaweza akamanage sehemu zote na mambo yakaweza yakaenda vizuri huku TAMSYA hachafui, lakini pia huko hospitali hachafui, lakini pia kwa mume wake yuko vizuri. Nini kifanyike? Nini tuendelee kupata? Endelea kuwa nasi katika ulimwengu wa wanawake. Mengi wewe utaweza kuyafahamu kuhusiana na wanawake na harakati na changamoto na mambo ambayo wao wanayapitia mpaka hapo wanapokuwa level. Aisha wa Kibwana, mimi nakwambia mpaka Jumanne ijayo, maasalam.